We Rose, jana ulikuja kuchungulia nini katika kile chumba changu? Unafikiri kwamba sikukuona? Niliamua tu kukupotezea. Ehe, unanitafuta maneno eh? Unafikiri kwa nini nimeamua kukuacha? Kwa sababu nimekuona umetupwa nyuma kama mfuko wa koti. Umesikia? Yaani umetupwa pembeni pembeni tu. Mbele ukai, nyuma ukai, wala katikati ya usimami. Ulikuwa una shida gani? Ulikuwa unamtaka Bilii. Na wewe ni mke wa Bilii, utasema sasa na wewe ni mke wa Bilii. Manake mimi sikuelewi. Sikuoni hata kwenye mke wa Bilii. Kama unamtaka Bilii, inabidi upambanie penzi lako, lakini wewe unakaa huku, unakaa huku na kazi ya kuchungulia chungulia tu. Ha? Kwani mimi nimekuzuia kuja kumchukua huyo Bilii? Sikiliza nikwambie, mimi nikiwa ndani sipendi mtu ambaye anakuja anakuwa ananichungulia chungulia. Ha? Na hautopenda kitu ambacho naweza nikakufanyia sasa hivi. Umesikia wewe? Ha? Tuheshimiane na kuwe na mipaka. Dada Hadija, unafikiria hata mimi nina shida? We? Mimi sina shida Dada Hadija. Yaani wewe hata ukiamua sijui kumchukua Bilii ukamweka kwenye mfuko ama hata ukamweka kwenye matendego ya kitanda. Mimi sina shida kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri ni Sharifa yuko na Bilii, ndio maana nikawa nachungulia ili niweze kuona. Kwa sababu mimi tokea nimekuja hapa, wala huyo Bilii mwenyewe hata hataki kuongea na mimi. Ananiambia mimi sijui sio mzuri, mimi sijui ni ubao wa matangazo, mimi sina uoo, mimi sijui nina vitako chipsi, sijui vitu gani. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani jinsi ambavyo nimeumbika. Yaani hata Bilii hataki hata kuona kabisa. Nimejaribu basi hata nikaenda huko mjini nikanunua yale machupi yale yanayouzwa na mauowo. Nikajua sasa ngoja kwanza niende nyumbani hata nikavae nimtetemeshe. Yaani hata angalii pembeni. Akawa anaondoka tu na huyo Sharifa. Sasa nimenunua lingine juzi ambalo ni kubwa kubwa. Jana nikataka sasa nivae sasa nipite ili aweze kuniona. Unajua bwana, unapoletewa kwamba wewe ni mtu wa fulani, watu wanajua kwamba umeolewa na wewe. Kumbe mimi mama mkwe ananifanyisha kazi, yani ni punda wa huku ndani. Ni punda, yani sijui hatima yangu ya maisha yangu ni nini. Sijui ni kuolewa na ng'ombe. Sasa kama uliletwa kwa sababu ya Bilii, kwa nini usipigane upate huyo Bilii? Kwa nini unakuja unakuwa unachungulia chungulia? Sikiliza nikwambie Rose, mimi sijaja hapa sija kumfuata huyo bwana yenu huyo Bilii. Mimi alikuwaga ni mume wangu zamani kitambo huko. Na mimi siwezi kukuzuia wewe kuweza kumfuata Bilii. Ila sitaki mtu aniingilie katika mambo yangu wakati nimekaa nimepumzika. Yawezekana hata kuna simu zangu za muhimu naingia na nazungumza nayo. Unataka usikilize mazungumzo yetu kwamba mimi na wao bwana zangu tunafikishana wapi? Hiyo mimi sijapenda. Wewe unamtaka Bilii, njoo mchukue Bilii kama wewe. Pambana na hiyo hali yako. Wewe kama unakubali mama mkwe akupeleke kama punda, utakaa kama punda. Rose, wewe ni mtoto wa kike. Unaijua thamani yako, unajua ni kitu gani ambacho unakitaka na ni nani ambaye unamtaka. Kama unamtaka Bilii, ng'ang'ana na Bilii. Kama unamtaka nani, ng'ang'ana na huyo ambaye unamtaka. So unakaa tu unazubazubaa. Nakwambia na utazubaa. Kwani shepu kitu gani? Ha? Shepu kitu gani? Ungemuuliza babu wewe. Kama yeye shepu anaiona mali, yeye mwenyewe akajiwekea kwanza hiyo shepu. Na sio aanze kukuhangaisha usivae nini wala nini. Hapo dada Hadija umenena. Umenena dada Hadija. Umesikia dada Hadija? Yaani afadhali uendelee kuwepo. Ya dada Hadija, hebu pambana pambana, mimi nataka tu nipate hata hapo ka ujauzito. Unajua nikipata hata ka ujauzito nitatingisha hii familia. Najua namna gani ya kuweza kuitingisha. Hebu pambana pambana basi hata mleweshe hata Bilii. Alafu mimi basi nitoke naye. Si unajua dada Hadija jamani, watu tunapeana ramani na michongo kama hiyo. Dada Hadija nisaidie mimi mdogo wako. Unajua jamani mimi yani tokea nimefika hapa dada Hadija, hiyo mito iliyokuwa inapangwa hapo kitandani, yaani ili mradi hata nisitokee nimemgusa. Mara niambie sijui inanuka kitu gani, mara niambie sijui kitu gani. Dada Hadija, hebu pambana na mimi. Mama yake ananiweka sana katika zile ng'ombe. Unajua wakati wote mimi ni kushughulikia tu ng'ombe. Nikitoka huko ni kufua. Yaani utasema ni kiguta cha hii familia. Dada Hadija nisaidie basi. Mleweshe hata Bilii, alafu unisaidie dadangu. Unajua mimi nakutegemea sana. Hata kama utamchukua Bilii baadaye sio mbaya, lakini mimi nitakuwa nimeshapata kamimba. Sawa, nitakusaidia. Na nitakusaidia na nitakapokuambia uchangamke, uchangamke kweli kweli. Umesikia? Mimi nataka tumkomeshe huyu Bilii. Wewe si unataka kuwa mke wa Bilii? Unataka kubeba mimba ya Bilii? Usijali, mimba utaibeba. Ili mradi tu ujue tarehe zako na tarehe za hatari ni lini. Na uwe unakula vitu ambavyo vitakurutubisha wewe mayai yako. So unakuja kule mambo yana bounce. Mimi nitakuwa nimeondoka kwa wakati huo. Sina muda mrefu sana hapa. Kuna vitu vyangu tu ambavyo nasubiria. Vikitiki naondoka. Kwa hiyo changamka, nitakusaidia. Haya, unaweza ukaenda. Dada Hadija, nashukuru sana dadangu kwa kuweza kunisaidia hilo jambo, kwa sababu hilo jambo utakuwa umenisaidia na huyu mama mkwe atakuwa ninyanyasi tena. Kwa sababu sasa nakuaje na mimba alafu aanze kuninyanyasa? Si mimba yao. Yaani nitawapelekesha na urithi nitapata. Yaani sitaondoka hapa na umaskini. Sitokubali kuondoka hapa na umaskini. Yaani kabisa. Dada Hadija, leo wacha nikakupikia chakula kitamu kwa sababu umenifurahisha dadangu. Na huo msaada ambao unanipa ni msaada mkubwa sana. Chakula kitamu, yaani leo niko radhi hata niunguze hivi vidole ili ule chakula kitamu kuliko mtu yoyote hapa nyumbani. Hivi we Grace, jana nilisema nini? Alafu nani alipika akamwekea Hadija nyama zote zile?
Nimesema Hadija atakuwa anakula chakula ambayo mnakula nyinyi mpaka aondoke, kwa sababu Hadija sio mgeni wa hii familia na alishaondoka kaaga kitambo. Sasa mnampatia nyama zote zile, alafu mnategemea mimi ninanunua nyama tena lini? Unajua hiyo nyama inatakiwa ikae miezi 3, alafu nyie mna kazi ya kuichezea chezea tu. Mnafikiri niko hapa kwa ajili ya kununua nyama? Nina kazi nyingi za kuweza kufanya huku nyumbani na ninahitaji pesa za kuweza kufanya, sio pesa za kuweka huko matumboni kwenu tu. Nyinyi nimesema mtakula zile dagaa ambazo zimekaribia kupunguliwa, eh? Mle zile dagaa na Hadija ale chakula hiyo hiyo, alafu unakaa unampikia chakula ambacho kinatakiwa ale baba wa familia, ndio mnampikia Hadija, eh? Na alafu sikiliza nikwambie, leo nataka kale kakuku kaliwe, lakini kale kakuku nakula mimi na baba yenu na Bili basi, na wale watoto wangu wa kiume wale wengine bila kuwasahau nyinyi, vile miguu na lile koromeo la kuku, alafu na utumbo usitupwe pia, ukamuliwe vizuri, mtakula nyinyi wewe Pendo, Hadija, Sharifa na huyu kimbelembele mwingine Rose, ndo mtakao kula huo utumbo. Wafanyakazi wapeni chakula bila hata kuwawekea nyama yoyote, kwa sababu hivyo vya ndani pamoja na miguu, koromeo la kuku na kile kichwa mtakula nyie. Hivyo vitu vingine nakula mimi na watoto wangu hawa wa kiume na baba Bili. Nikute mtu ametoa hata kitu hata kimoja. Unajua kuku namjua vizuri, najua vipande ambavyo ako navyo. Nikute sasa mtu amepunguza hapo, alafu mtaniambia, mtanibeba huko mgongoni na wala sitoshuka. Na alafu niambie ni nani ambaye amewaruhusu mle hizo kuku. Hamnijui vizuri mimi. Mama mkwe, utumbo wa kuku. Nani ale utumbo wa kuku? Labda ule weye. Mama mkwe, utumbo wa kuku huyu hauliwi mama mkwe. Sasa sie twalaje kichwa cha kuku chatoa macho mama mkwe, eh? Koromeo la kuku kuna nini pale? Mama mkwe, mapaja ule wewe, kidari ule wewe, nyama tumnofu tumnofu ule, kile kimakalio kya kuku ule wewe, alafu sie watu pa matumbo. Mama mkwe, matumbo. Mama mkwe, una zambi wewe. Sikiliza nikwambie mama mkwe, kiboko yako yeye ni Hadija. Hadija tokea aje huku ndani na kuona wakonda wakonda, Hadija kufurusha akufurusha. Hey. Mama mkwe, watu nyanyasa sie. Nakwambia mama mkwe, bora nsipike huyo kuku, napika vichwa vya dagaa. Nawapikia vichwa vya dagaa mama mkwe, vichwa vya dagaa ni dawa tena kwa magonjwa yako wewe, waumwa presha, waumwa sukari, waumwa sijui jinamizi, yote hayo ya kufa vichwa vya dagaa. Yaani mimi nile vichwa vya dagaa, nimekuwa ni kuku sasa. Ni kuku sasa. Eh? Kuku wale vichwa vya dagaa na mimi nile ni vichwa vya dagaa. Wewe unataka kukaa hapa nyumbani kwangu? Nahisi wewe Grace, maisha hapa nyumbani kwangu yamekushinda. Kwa sababu wewe kila nikikwambia kitu haunisikilizi. Nilikwambia ukasuke nywele zile za nywele 6, umekwenda umesuka mawigi. Ha? Pesa unatoa wapi? Pesa unatoa wapi kama hauna wanaume wengine? Alafu sikiliza nikwambie Grace, usicheze na imani yangu, kwa sababu vitu ambavyo nitakufanyia hapa nyumbani hautoweza kukaa hapa. Nimesema nataka kula kuku. Hivyo vitu ambavyo nimesema mle ndo mle. Vichwa vya dagaa, nimekwambia mimi naumwa maradhi ya kuku. Maradhi ya kuku, unipikie vichwa vya dagaa, nikute vichwa vya dagaa huko jikoni. Mtakula mpaka mmalize, kama ambavyo mmejazana katika nyumba yangu. Watu hata hamna faida. He, sawa mama mkwe, nimekusikia, usije nimeza bure, waweza kwenda. Wacha nimnyonyoe ka kuku. Umesema kuku gani? Jogoo. Yule jogoo atakuwa ngumu mama mkwe. Jogoo hautaukucha mama mkwe. Jogoo ambaye hautaukuchwa aivi mama mkwe, utakuja chochea. Kwa sababu mie si choche na kila siku watupikishana kuni. Mie sitaki mama mkwe, tafuta upikaji mwingine. Kama jogoo yule mie sipiki. Nakwambiaje, utapika hiyo jogoo. Ni hiyo jogoo nataka. Nataka hiyo jogoo ipikwe. Jogoo imekaa zaidi ya miaka 6. Jogoo imeshanizalishia matoto na matoto. Yaani imeshabebesha wanawake wanazaa na mayai na mayai. Alafu unataka kuniambia nini? Nimesema ile jogoo mzee apikwe. Utachochea wewe na kuni. Nione mtu anagusa mkaa. Yaani agusa hata kipande kimoja cha mkaa. Yaani nitageuka niwe kitu kingine. Mjomba, mimi natoka hapa nyumbani. Kuna maneno nataka nikazungumze na Hadija. Sasa nikukute kale kama mwanamke kako umesha kaleta hapa nyumbani. Sitaki. Katika nyumba yangu sitaki. Mjomba, kama unaenda we nenda. Umesikia? Kasalimiane naye, kaonane nao, kazo kama mwanamke kenyewe kachafu. Kama mwanamke kanapikia jiko hata kusafisha hilo jiko hawezi. Mjomba, na kama utatumia jiko langu, uhakikishe umelisafisha. Unajua mimi nyumbani kwangu sipendi vitu vichafu kwa sababu muda wote nina wageni. Alafu sikiliza mjomba, jioni nina kibao kata.
Nitaondoka na funguo wangu. Sasa sijui utakaa wapi mpaka mimi nirudi, ama kama utaingia ndani uwe tayari kuweza kunifungulia mlango, kwa sababu mimi sikuambia ukae hapa, wala sikuwa sitaki mlinzi nyumbani kwangu.
Sikiliza nikwambie mjomba, tunaweza tukaenda wote huko kwenye kibao kata, na mimi nikaone namna ambavyo watoto wazuri wanakata, kwa sababu na mimi nataka nipate tena mke mwingine. Si unajua mimi nataka niwe kama Mfalme Mswati, alikuwa na wake wengi sana, nataka niwe nao. Yule Cheusi Mangala naona sasa hivi tukitokea bahati mbaya akapata kamimba. Japo nimesema sina nguvu za kubebesha mwanamke mimba, tunaweza tukazaa spika au makalio ya sufuria, na mimi sitaki hilo. Tutaenda huko kwenye kibao kata. Nasikia kuna kuwaka na watoto wazuri, mbona mimi unipeleki, unaniacha huku nyumbani? Nakaa kama yani nimepata baridi ya moyo. Ha? Alafu mimi nikija na wake zangu huku, wewe unawafukuza, unawajibu vibaya. Mtoto wangu vipi, mbona unakuwa na wivu na mjomba wako?
Mjomba gani? Uende na nani kwenye kibao kata? Toka lini mimi nikatoka hapa nikaenda na wewe kwenye kibao kata ukantia aibu? Mjomba, sikujui kwamba ukishakunywa sasa kazi ya kutapika mjomba, ukishakunywa kazi ya kujikojolea ovyo mjomba, yani hueleweki. Mimi nikupeleke kwenye kibao kata ukantia aibu, waanze kusema oh, mama yake Hadija leo kaja na mjomba wake, mjomba yani ugoigoi gorigonza. Unataka mimi ndo niseme hivyo? Mjomba, utakaa nyumbani kama uwezi mjomba. Mimi sijakukataza kuwepo na mwanamke, lakini uwe na mwanamke mmoja mjomba. Mjini kuna maradhi, usije ukapata maradhi leo na kesho kutwa ukaja ukanisumbua, oh nianze kukutibu. Mimi hela ya kukutibu mjomba wangu sina. Upo na Hadija akikukuta hapa nakwambia siku atakupandisha gari ya kurudisha nyumbani kwenu, na unamjua mtoto wako vizuri kabisa. Sasa mjomba, wewe endelea kujibaraguza hapa, endelea kujing'ang'aniza hapa, alafu mwishoni mtakuja kugombana na Hadija na sijui itakuwaje.
Kwanza umenikumbusha huyo Hadija yuko wapi? Manake tokea atoke hapa aende huko kwa wakwe zake hajawahi kurudi. Amekutana na nini? Ama ndo asali imemvutia akaamua kurudi tena? Akaamua kujiolesha tena. Yule mapesa kwani alipeleka wapi? Yule baba mkwe alimwacha ama ameamua sasa atembee na yule baba mkwe akakae wote ndani nyumba moja? Unajua huyu Hadija ana vituko. Yaani ameolewa akaenda akatembea tena na baba mwenye mtoto. Hadija bwana. Ndio maana nakwambia we mtoto wangu, nyinyi mnalaana kwa sababu haiwezekani. Yaani mama ni kifaru ande na mtoto ni kifaru ande, yaani wote ni famba tu. Mimi nashangaa. Hatari. Alafu unaninyima mimi mjomba. Unajua mwanaume anaweza akafanya chochote, akaoa hata wanawake 10. Sasa wewe mwanamke ukitembea na wanaume 10, wewe dunia itakushangaa, yaani dunia itashangaa kweli kweli.
Mjomba, itakachoshangaa kitu gani? Sikiliza nikwambie mjomba, umesikia we mjomba, usiyekuwa na nidhamu, usiyekuwa na adabu. Hebu nenda kakae huko bwana, usitake nikukosea adabu sasa hivi. Nishakwambia mimi natoka, naenda kwenye shughuli zangu, nikitoka naenda kwenye kibao kata, nataka pia nimuone Hadija, nimsimulie na visa vyako, maanake mjomba una visanga, hela ya kula uleti, una kazi unataka kula vizuri, sijui hicho chakula kitoke wapi, na viwake vyako unavyoniletea hapa vichafu vichafu vinakuja tu kuchafua nyumba yangu. Nimekwambia mjomba, unataka maisha starehe, nenda kapange nyumbani kwako. Mimi nitakusaidia ukiwa huko nyumbani kwako, lakini usisubiri mimi nije nikusaidie tu umekaa hapa kwenye nyumba yangu, kwa sababu mjomba wewe, wengine wanapoa jomba, mimi nikapewa nyongeza mjomba, maanake wewe hata sio mjomba. Haya, wacha mimi niende.
Haya, nyongeza mjomba, ufanye uwai haraka. Unafikiri wewe ukiongea maneno mabovu mabovu ndo unafikiri mimi nitakasirika? Siwezi kukasirika, yaani na mjini sipanduki. Sipanduki. Nani akang'atwa na zile chawa za kijijini? Ehe, mimi hapa nipo sana. Angalia nilivyotakata. Yaani nimekuwa kama kijana mdogo ambaye ndo anachipukia, alafu niambie nirudi kijijini. Yule mwanamke mwenyewe mjini wa kijijini kule ananuka maziwa, ananuka mara ng'ombe ng'ombe, mara mbuzi mbuzi, ndo vitu ambavyo anakaa navyo sana. Alafu unataka mimi nirudi niko mwanamke gani? Yule mzee? Ah, bado labda nikiwa nataka kukata rondo unipeleke kule ili nikifa nizikwe huko huko.